Chamgei.
Chamgei. Akase Kipsigis.
Yomne mama.
Achamegei.
Huyo ni mama wa rafiki yangu marehemu JOHANNA NGENO.
Ee.
DCP Party leader Rigathi GACHAGUA amedai lazima aweze kujifikisha EMURUADIKRR, aende atembelee mamake marehemu JOHANNA NGENO, amwelezee ni nini kiliweza kuangamiza kijana wake. Si accident ya kawaida, bali ni William RUTO alitaka kumeliminate. Na yeye William RUTO ameweza kutuma a messenger ya kuweza kuwarn Rigathi GACHAGUA asiweze kujifikisha pale hivyo EMURUADIKRR, asiambie mamake ukweli, yani hii kitu iweze kufichwa. Ladies and gentlemen, for now Rigathi GACHAGUA ashacall mamake marehemu JOHANNA NGENO na kumwambia ya kwamba lazima akuje hapo hivyo Friday. Mamake amemwambia karibu sana. And my great fans, nataka nikupeleke step by step. Stay with me. First, nataka nikuonyeshe this video ya Rigathi GACHAGUA akisema ya kwamba hata kama William RUTO anamtishia asikanyange EMURUADIKRR, lazima aweze kufika. As always we do, like this video, share to other social media pages and subscribe for more videos. Thank you for your support. Enjoy the video.
Wakipsigis wameniita on Friday 21st. Huyu Murkomen ametuma mjumbe, the new one, ametangaza Riggy G ataenda huko. No statement from NCIC. IG, you don't say anything. MP is threatening Riggy G, you say nothing. And the issue is, nimesema NGENO aliuawa. Na tunataka Murkomen atoe CCTV pahali ndege iliwekewa mafuta. Murkomen, you must tell the NGENO family, the people of EMURUADIKRR and the Kipsigis, what you know about the death of NGENO. Hata ukinizuia kuenda EMURUADIKRR, lazima siku moja utasema what happened. So huyo mjumbe na Murkomen ndio anasema nisiende huko, nisiende kuongea na Wakipsigis. Lakini nitaenda. Kwanza nataka nifike kwa mamake mzazi NGENO. Ndio ile maneno yote ninajua kwanza nimpatie kabla sijatangaza kwa Kenya. I want to tell her how her son was killed.
Ladies and gentlemen, after Rigathi GACHAGUA kusema hivyo, ameweza kucall mamake marehemu JOHANNA NGENO na kumwambia ya kwamba on Friday 21st lazima aweze kukuja kumwambia pole na kumwambia ukweli. Ameweza kukaribishwa na Rigathi GACHAGUA akafurahi sana. Can you look at this video?
Chamgei.
Chamgei. Akase Kipsigis.
Yomne mama.
Achamegei.
Huyo ni mama wa rafiki yangu marehemu JOHANNA NGENO.
Ee.
Oh mama, pole sana kwa kumpoteza mtoto wako, alikuwa rafiki wangu sana.
Oh. Ee. Tafanya nini?
Nasema pole mama.
Kongoi.
Ndio.
Ee.
Mimi nitakuja kutembelea wewe siku ya Ijumaa.
Asante.
Nitakuja mama, nitakuja kukuona.
Ee.
Ndio.
Kale ii? Leni takat.
Amesema karibu sana.
Asante sana, ananiongelesha Kikale.
Ama Your Excellency unaweza muona, wacha msalimie vizuri, uonane na yeye, ndio hiyo.
Ngoro?
Ndio hiyo anaku.
Mzuri.
Len karibu.
Karibu.
Pole sana mama, kijana wako alikuwa rafiki wangu sana. Nitakuja kukutembelea siku ya Ijumaa.
Eh. Karibu.
Ndio.
Karibu wewe.
Asante mama.
My great fans, William RUTO aliposikia ya kwamba Rigathi GACHAGUA lazima aweze kujifikisha 21st Friday EMURUADIKRR, ameweza kutuma a messenger na kusema ya kwamba Kuon Rigathi Gachagua ya kwamba asiweze kujifikisha Emurua Dikirr, na akijifikisha Emurua Dikirr ajue ni kifo atapatana nacho.
Niko na maneno mawili ya Gachagua. Nasikia Gachagua amepanga, anasema anakuja Emurua Dikirr on Friday 21st. Gachagua, nataka nikueleze na usikie vizuri sana kutoka kwangu. Hapa Emurua Dikirr, usifikirie wewe na hawa watu wenye walikuja kwako kuimba disco na kuongea vitu yenye hatuelewi. Wewe na akili yako ndogo uliona hawa ukafikiria watu wenye wako kwa ground wanafanana na hao. Sisi ni watu tofauti, na ukitaka kujua jaribu ulete hiyo maneno yako ya ukabila on Friday. Gachagua, nataka nikuambie, stop dragging our leaders into your petty politics. Wacha kuleta siasa yako ya ukabila kuweka viongozi wetu, na unasema sijui huyu amepanga hii na amepanga hii. Gachagua, what I can assure you, kama unajiamini vizuri, kuja hiyo Friday 21st ukanyage hiyo Emurua Dikirr uone utawacha hiyo suruali yako kubwa na utoroke hapa. Gachagua, utawacha hiyo suruali yako kubwa na utoroke ukijaribu kutuletea mambo ya ukabila hapa Emurua Dikirr. Nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Gachagua, Emurua Dikirr, jua historia ya Emurua Dikirr. Wewe kama wewe ni mwanaume vizuri, basi we are ready. Wewe kuja, nasikia utakuja na jini. Sisi kitu yenye hatutaki hapa ni mambo ya ukabila. Sisi ni Wakenya wapenda amani. Sisi hatuna hiyo mambo yako ya upuzi ya kuenda kuongea vitu ya ujinga. Hii area tunajaribu kuheal kwa kiongozi wetu mwenye tulimpoteza, our hero, the late Johana Ngeno, mwenye tunasema rest in peace. Unakuja kutuambia mambo yako ya upuzi, na sisi tulikuwa tunangojea mambo ya investigation ya serikali. Unakuja kutuambia mambo yako matope. Na kama hiyo ndio unataka kukuja kutueleza Emurua Dikirr, we will deal with you recklessly. Hatuwezi kukupatia room hapa Emurua Dikirr ya kukuja kuongea hiyo upuzi yako. Gachagua, wacha nikwambie, hiyo long yako hapa hakuna mtu anaweza vaa na utaacha. Sijui nani atakufuata nayo. Iko rasmo mie yonde no. Yo toe.
My great fans, kulingana na these videos nimekuonyesha, inaonekana ya kwamba William Ruto for now is tensing. Rigathi Gachagua asiweze kujifikisha palivo Emurua Dikirr. And my great fans, Rigathi Gachagua lazima aweze kuambia mamake Johana Ngeno ukweli ya kwamba that death of marehemu Johana Ngeno, it was planned, not an ordinary accident. CCTV Rigathi Gachagua anasema ya kwamba ziweze kutolewa. For now walikataa kutoa those CCTV maze. Na my great fans, hapo hivyo kuko na kizungumti inaendelea, na hiyo kesi ya Johana Ngeno ilienda hivyo ikatupiliwa, ikasemekana ya kwamba hiyo ilikuwa an accident. Kumbe ni mafuta ilikuwa mbaya kutoka all the way from Lodwar, ikasafirishwa ikaekewa pale hivyo Eldoret, na hayo mafuta ndo iliweza kufanya that airplane to cause an accident. Ladies and gentlemen, tunangoja siku ya Friday kwa hamu na gamu. William Ruto is trying to block Rigathi Gachagua, but Rigathi Gachagua anasema ya kwamba ameweza kuwa blocked many parts. Kalenjin wanamwambia ya kwamba aweze kujifikisha, wao ndo wanataka aweze kukuja, hata si Rigathi Gachagua anataka sana. And my great fans, mjue palivo Emurua Dikirr, palivo kulikuwa na candidate wa DCP and wa UDA Alfred Keter. That by election inafanyika na zile vote DCP iliweza kupata, na mjue ya kwamba that a stronghold of UDA zilikuwa 10,000 while Alfred Keter alipata 15,000. Alfred Keter Alishawahi simama tena akaanguka with marehemu JOHANNA Ngeno, but this guy mwenye alikuwa na DCP was the first time, and that DCP party was the first in that area of Kalenjin. Ladies and gentlemen, inaonekana ya kwamba watu wengi wanataka Rigathi Gachagua because those Kalenjins mashamba yao imeweza kuchukuliwa na serikali, and Rigathi Gachagua ana assure them ya kwamba opposition ikipata uongozi, hayo mashamba yote imeweza kuchukuliwa lazima iweze kurudishwa. All these things I will be updating you, my great fans. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.